Ikulu ya Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imethibitisha kukipokea kibarua kinachomshutumu mbunge wa kitaifa Justin Bitakwira Bihona-Hayi kuwa mchochezi wa chuki za kikabila katika mkoa wa Kivu Kusini Mashariki mwa nchi. Barua imeandikwa tarehe 26 Agosti na kupokewa Ikuluni siku hiyo hiyo. Imesainiwa na mwanasheria Magloire Ndongo, msemaji wa shirika la ACLDH, Action Citoyenne de Lutte contre le Discours de Haine en République Démocratique du Congo kwa urefu wake. Ni barua yenye kurasa 8 zinazomshutumu Bitakwira kutumia jina la Rais Felix Tshisekedi kwa kusambaza chuki za kikabila. Haswa barua hiyo inamshotea vidole mbunge huyo wa Uvira kuhamasisha makabila ya Wafuliru, Wavira, Wabembe, Wanyindu, Wajoba, Wabwari na wengineo kuchukia jamii la Watusi Wanyamulenge katika tarafa za Uvira, Fizi na Mwenga. Kwa mujibu wa ACLDH, mbunge Bitakwira huyakusanya makundi mengi yanayomiliki silaha kuyapatia mitindo na mbinu za kumaliza na kutokomeza jamii la Wanyamulenge. Barua hiyo imesema Muumuza Mungwema Jacques ni mwanaharakati wa amani katika eneo hilo anayeunga mkono wazo la ACLDH la kupiganisha usambazaji wa chuki za kikabila.
Au wafanya siasa wamechochea sana mambo ya vita. Tunaweza tukataje mwanabunge Bitakwira Justin Bihona-Hayi ambaye amekuwa mtu ambaye ni mchochea chuki sana sana kwenye tarafa ya Fizi, Uvira na Mwenga. Ni mtu ambaye ameleta giza, ameleta mambo machafu kabisa ya kutorotesha usalama na amani ya raia ambao wanaishi kwa eneo hizo, na akitumikisha vikosi vinavyoshika silaha kwa kuangamiza watu zaidi kabila la Wanyamulenge ambalo limepata matatizo tangu mwaka wa 2017 hadi leo.
Mwanaharakati Muumuza akiendelea kuzungumza na Channel Africa alisema
Kwa kipindi cha karibu hiki ameshuka kutoka Kinshasa, ameshuka mpaka Uvira, Baraka na kufanya vikao na vikosi vinavyoshika silaha na kuwaambia kama adui mkubwa ni Wanyamulenge anaoita Wanyarwanda. Ameleta hata usalama mdogo eneo ambalo mimi nazaliwa hapo, eneo la Bibokoboko, kulikuwa kumepatikana usalama, watu walikuwa wakitembea vizuri kutoka eneo hilo kwa kushuka kufika kwenye jiji la Baraka. Lakini wakati alipofanya vikao kwa hii mwezi ambao inatoka pita mwezi ya saba, kwa ni tariki za mwisho wa mwezi huo, hiyo vikao amefanya hapo imeleta usalama mdogo, na tumejaribu kuandikia viongozi mbalimbali tukiwaambia hali hiyo na tukikemea matamshi ya chuki ambayo mwanabunge anatumia kila mara kwa kuchochea chuki na vita katika maeneo hayo.
Mbalozi huyu wa amani aliongeza kuonyesha kuwa
Sisi kama mabalozi wa amani inatuhuzunisha sana, sababu hatutumike kwa masilaha yetu wala masilaha ya kabila ambazo tunazotokamo, lakini tunasema juu ya faida ya raia wote, kusudi raia wapate amani, wapate kuishi pamoja kwa amani, sababu amani linganisha sawa hii pumzi ambayo tunapumua. Wakati mtu hana pumzi anakuwa maiti, na amani ni hivyo hivyo. Kwenye kunakosekana amani, hakuna chochote kinaweza wezekana. Hakuna kazi watu wanaweza fanya, masomo watoto hawawezi soma, walimaji hawawezi lima, wafugaji hawawezi fuga, wenye kufanya biashara hawawezi fanya biashara. Amani ni msingi wa maisha ya watu, na tukiona watu kama hao hata wanapotoa matamshi hayo wanasema kama viongozi wa nchi wanawapatia muda wa kushuka na kufanya vitendo kama hivyo, tunaona kama hiyo ni mambo ya kusikitisha sana.
Hata hivyo, Bwana Jacques amemaliza kualika wananchi kuepukana na jumbe za chuki na kuto kusikiliza wafanyasiasa wenye hotuba za migawanyiko ya makabila.
Tunaomba raia wote kwa pamoja kuto kusikiliza na kushika matamshi hayo ya kuchochea chuki, ya kuleta uhasama kati ya watu na kuleta vitendo viovu vinavyosumbua raia wa eneo hizo. Bitakwira Justin Bihona-Hayi ni miaka kaza wa kaza akiendelea kufanya vitendo kama hivyo vya kuchochea chuki na kuleta mambo yasiyo kuwa na maana kwa kuendelesha Tarafa la Fizi, Uvira na Mwenga, hata kwa jimbo letu lote la Sud Kivu. Tunakemea matamshi yake na tunakemea hata mipango hiyo mibaya ambayo anaendelesha kufanya kwa kuzorotesha usalama wa raia.
Kinshasa bado kutoa jibu yoyote kuhusu shutuma za ACLDH dhidi ya mbunge Justin Bitakwira Bihona-Hayi. Toka mchana wa jana tumemtafuta mbunge mshutumiwa kuhusu swala hilo. Alisema yeye atajibu hapo baadaye kwa barua kama walivyomfanyia walalamikaji. Mwenelo Kolewilonja Justin, mfanyasiasa kutokea chama LPN, kuhusu shutuma hizo dhidi ya Bitakwira anasema:
Mimi kwa upande wangu niseme kwamba huo ni uongo mtupu, na Watusi hao wameona kwamba mbinu zao zote walizozifanya kwa ajili ya kuyumbisha usalama, hususane kugabula nchi ili kwamba wajipatie kipande cha nchi wanayoita balkanisation kwa kimombo, vimeshindikana na mbinu zao zote zimegonga mwamba. Hivyo ndo wanaanza kufurukuta, kwa maana wameona kwamba kila walilolifanya limefeli. Kwa sababu kama tulikuwa tunakoseshwa usalama, kama mauaji ya kikatili yalikuwa yanaendeshwa kila uchao, kama vita na mavurugu zilikuwa zikitokea hapa na pale, ni wao chanzo cha vurugu zote hizo na machafuko yote ambayo yalikuwa yakiendeshwa katika jimbo letu la Kivu Kusini. Na kulingana na kwamba Wakongomani wameamka, watoto wa Kivu wameamka, na Wakongomani jumla, na serikali iliyoko madarakani pamoja na rais amesikia malalamiko ya raia wake. Hivyo Wakongomani wakaamua kujisimama na serikali ikawasikia, ili kwamba waweze kutafuta kila chanzo cha vurugu, kila anayeletesha vurugu katika jimbo la Kivu Kusini kwa upekee na kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ujumla, na kudhibiti iwe au watu, iwe kundi au kabila au mtu, kumudhibiti na kuwadhibiti ili kurejesha usalama wa kudumu nchini Kongo kwa ujumla na jimboni Kivu Kusini. Kongomani wote wakaona kwamba chanzo cha ukosefu wa usalama walikuwa ni hao hao Watusi. Baada ya wao kuona kwamba tunaanza kufanikisha, ndo wanaanza kufurukuta ili kwamba waangalie wapi ambapo wanaweza kupatia njia nyingine ya kuunda vitu vyao vingine vya kuletesha tena vurugu na ukosefu wa usalama.
Mnamo Desemba 8 mwaka 2022, Umoja wa Ulaya ulimwekea vikwazo miongoni mwa watu wanane mbunge Justin Bitakwira kwa kumshutumu kusambaza chuki na kusababisha ghasia mashariki mwa nchi ya DR Congo. Swala ambalo Justin Bitakwira alitupilia mbali akisema yeye huitetea nchi yake ili kuzuiza mbinu anazoziita ni za kutaka kugawa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama ilivyofanyika huko Sudan.